Lakini wameiacha njia ya Bwana ambayo imeweza ikawapa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo mwanaume Yesu akikaa ndani yako, anaondoa magonjwa, anaondoa mauti, anaondoa dhambi, anaondoa mateso, anaondoa mahangaiko, anaondoa usumbufu wa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Using'ang'anie kutafuta chupa za upako, using'ang'anie kutafuta vitambaa vya upako, mtafute Yesu. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia, nanyi nitaonyesha mambo makubwa msiyoyajua. Hakuna mafuta ya upako, ni jina la Yesu likikaa ndani yako. Ukimkaribisha ukaacha matendo yote ya zamani na ukavaa utu upya, Yesu anakaa ndani yako. Hakuna wachawi watakaokusumbua, hakuna magonjwa atakayokusumbua, hakuna laana itakayokusumbua ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe Yesu leo akae ndani yako. Mkaribishe Bwana leo akae ndani yako. Yeye akikaa ndani yako anaondoa magonjwa yote, anaondoa laana zote, anaondoa hata kama biashara yako inakusumbua. Wewe mkaribishe Yesu akae kwenye biashara yako. Acha kusumbuka na waganga, acha kusumbuka na waganga, acha kusumbuka na waganga. Yesu yupo anayetengeneza biashara za watu, anayetengeneza maisha ya watu. Yupo Bwana Yesu, mkaribishe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akikaa ndani yako hakuna magonjwa atakayokusumbua. Yesu akikaa ndani yako hakuna mateso atakayokusumbua. Hatusemi kama hizi stori za Abunuwasi, ndugu yangu, hizi ni habari za kweli, na sisi tumemuona Yesu na leo tunashuhudia kwa sababu tunajua ametenda kwetu. Hatusemi tuliosikia, bali tumeona kwa macho yetu, wala hatujahadithiwa. Yesu ametenda kwetu, na sisi tunakutangazia wewe unayesumbuka na yeye atende kwako, na wewe ukahadithie wengine.